Bila shaka karibu tena kwenye taarifa hizi za Mbiu ya KTN. Mimi ni Suleiman Yeri. Na wanafunzi wa eneo la Mwatate waliofunga shule watakuwa na nafasi nzuri ya kutumia muda wao nyumbani katika likizo hii ndefu baada ya wakfu wa Joseph Kennedy kuanzisha mashindano ya soka kwa shule za Mwatate, kama Hezron Kimari anavyoarifu kutoka Mwatate.
Na wakati likizo ndefu ya miezi miwili inapoanza baada ya shule kufungwa, viongozi wa kaunti hii ya Taita Taveta wakiongozwa na Joseph Kennedy Foundation wameanzisha mazoezi ama mashindano ya soka kwa baina tu ya wanafunzi hasa msimu huu wa likizo, na tutakuwa tunapata tu kusikiza baadhi ya kauli ya viongozi, vile vile pia wachezaji waweze kutuelezea wanatarajia pengine soka hii itaenda kuimarisha vipi ama itaanza kusaidia vipi vijana katika msimu huu wa likizo hii ndefu.
Sana tunashukuru sana MCA wetu kwa sababu hii kitu imekuja time poa kabisa. Shule zimefungwa na unajua changamoto ya vijana huwa inakuwa drug abuse. So hii kitu itatukeep busy, vitu zingine kama kuengage na drugs zitakuwa zimekuwa minimal kiasi. So tunaomba pia kama kutakuwa na viongozi wa kuboost vitu kama hizi in future, tutashukuru sana. Alafu pia tuna changamoto kama teams ambazo pia MCA wetu anazijua na anajua akishikwa mkono hizi vitu zitakuwa ni vitu za before.
Mimi nikiwa director wa Joseph Kennedy Foundation tumeweza kushirikiana pamoja na marafiki ili tukaweza kubeba huu mzigo. Kwa hivyo ningependa kusema kwamba hizi watu wengine wanasema hii ni pesa ya county. Hapana, hasha. Hii sio pesa ya county, ila ni pesa ambayo tumeshirikiana na marafiki ambao tuko nao hapa pamoja na Joseph Kennedy Foundation. Kila Saturday kuna mechi mbili hapa Mwatunge Ground, mechi mbili pale Ziwa, mechi mbili. Sunday pia game mbili hapa Mwatunge na pale Ziwa mechi mbili, ili vijana wetu wakae busy na wasiende kujishughulisha na mambo ambayo si mazuri katika maisha yao.
Katika budget ile tunaenda kupitisha ama tuliopitisha ya financial year 2023-2024, kila MCA katika ile itaka Ward Fund ametenga pesa ya empowerment, na hiyo ndio pesa ma MCAs wanaenda kuitumia kusaidia vijana. Kando na michezo, kuna ile kusponsor youth groups wenye wako na their personal projects katika all levels. So tuko na mipango mizuri.
Nimekuwa challenged sana kwamba niseme kwamba I've been thinking about doing a tournament, lakini this would have been the right time to start. Lakini wanasema anza wakati unataka kuanza. So uncle, I will borrow a lot from you. Nimeongea na yeye tuone vipi tuta show, compare notes so yale mazuri yanafanyika hapa na sisi pia tuyafanye kule katika level ya constituency. Tutakaa kama viongozi wa Wundanyi tuone kama tunaweza pull resources together. Unajua mara nyingine badala ya kukimbilia kunifanye peke yangu, MC afanye yake, we can choose to work together ili sasa tuweke tournament ya kueleweka, tournament nzuri ambapo wale watakuwa wameshinda wapate na wazawadiwe vizuri.
Pande ya Mwendamgange tuko na Chao Foundation ambayo tayari mikakati iko mahali pambali kuhakikisha kwamba wiki mbili zinazofuata tayari kuna tournament ilikuwa inafaa kuanza ambayo ina run mpaka kule wakati wa Krismasi. So hili ni jambo zuri na bado tutaendelea kusupport talanta. Vile vile mbunge wangu alivyosema, pulling resources together. I think hiyo italeta nguvu zaidi and mimi kama mjumbe wa kwake kule eneo la Wundanyi, basi tuko tayari.
Si kama Singila tuko na changamoto, hatuna sponsor. Tukipanga kwenda game za mbali, transport inakuwa ni shida. Zingine tunakosa kwenda, zingine tunaenda lakini tunaenda yani tuko na changamoto za transport. Wenye MC alisema pale tutakuwa anachagua timu moja, sisi tunamshukuru tu aendelee hivyo, achague timu. Sisi vijana tuguze talanta, hii talanta inalipa.
Na hizo ndo kauli za viongozi hapa Mwatate wakieleza matumaini yao kwamba michezo hii ama mashindano haya ya soka yataweza kusaidia vijana hawa ili waweze kujiondoa katika swala zima la kujihusisha na mihadarati. Lakini vile vile pia wanayo imani kwamba soka hii itaweza kuwasaidia kuweza kukuza vipawa vyao kwa siku zijazo. Naam, nikiripotia KTN News kutoka Mwatate, mimi ni Hezron Kimari.
Shukran sana Hezron Kimari. Hiyo ni mikakati.